Utayarishaji bora wa vyakula vya watoto wadogo. Kipindi kilichopita tuliangalia umuhimu wa lishe bora katika mwendelezo wa utayarishaji bora wa vyakula vya watoto wadogo. Tuliangalia umuhimu wa lishe bora. Sasa leo tunaendelea na ulishaji wa chakula cha nyongeza. Ulishaji wa vyakula vya nyongeza ni ulishaji wa vyakula au vinywaji vingine zaidi ya maziwa ya mama pale mtoto anapotimiza umri wa miezi 6. Vyakula hivi hujulikana kama vyakula vya nyongeza kwa sababu ni nyongeza kwa maziwa ya mama au mengine kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kunyonya maziwa ya mama kwa sababu mama ni mgonjwa au mama amefariki. Katika kipindi hiki maziwa ya mama bado yanaendelea kuwa chakula muhimu kwa mtoto hadi kutimiza umri wa miaka 2 au zaidi. Kipindi hiki ni cha muhimu sana kwa afya, ukuaji na maendeleo ya mtoto, na kipindi hiki watoto wengi hupatwa na matatizo ya utapiamlo endapo mtoto hapatiwi chakula kilicho bora na cha kutosha kwa wakati unaofaa. Vyakula vya nyongeza viwe vya kutosha na vyenye virutubishi vingi ili kumwezesha mtoto kukua kimwili na kiakili. Kwa mtoto anayenyonya, maziwa ya mama huchangia kwa kiasi kikubwa mahitaji ya kilishe ya mtoto katika umri wa miezi 7 mpaka miezi 24 au miaka 2. Hivyo, kama mtoto hanyonyi maziwa ya mama, ni muhimu kumpatia maziwa aina nyingine hadi atimize umri wa miaka 2 au zaidi. Ni vigumu sana kutosheleza mahitaji ya kilishe ya mtoto chini ya umri wa miaka 2 kwa kutumia vyakula vya nyongeza pekee bila maziwa au aina nyingine ya chakula cha asili ya wanyama. Sawa? Sasa tutaenda kuangalia madhara ya kumwanzishia mtoto chakula.